Mtazamaji wa Kajenjere Online TV, hapa nipo katika banda la Mkuranga ambalo linapatikana katika maeneo haya ya Nane Nane, na kwa hapa nipo na kaka ambaye ameshika nyoka kwa namna moja au nyingine, atatujuza huyu nyoka mpaka sasa kwa umri wake na utaratibu wa huyu nyoka upoje. Kaka, habari yako?
Safi, vipi hali baba?
Safi, mambo anasemaje?
Ah, tunashukuru Mungu.
Naona hapa umeshika nyoka mpaka sasa, ana umri gani huyu nyoka?
Bwana, huyu nyoka kiufupi, kwa upande wa nikimzungumzia huyu mdudu chatu, kwa hapa huyu bwana bado ni mdogo sana, ila kwa sababu tuko nao pale msituni, msitu wa Mkuranga kule Vikindu, huwa tunapenda kuchukua tu kama huyu sija, yani kwa mimi mpaka sasa hivi toka tumeanza kumdhibiti pale, sasa hivi tuna miezi naye kama mitatu.
Chatu huwa anapendelea chakula gani haswa?
Chatu bwana huwa anakula tu viumbe hai. Kwa mfano ukimpa kuku, ukimpa sungura, kiufupi viumbe hai tu kama vile chura nini, lakini kwamba yeye anapenda kilichokuwa hai akamate mwenyewe, huwa hali kilichokufa.
Ningependa kufahamu chatu akiwa na hasira anakuwa kwenye hali gani?
Anapokuwa na hasira huwa kwanza huwa hupenda kukaa, yani anapokuwa na hasira huwaga yeye ni kujikunja ile kama yesi pale, anakuwa ndo kwamba hapa yuko tayari kwa lolote, kwa chochote, yani pale anakuwa amejiandaa kivita.
Mfuatiliaji wa Kajenjere Online TV ambaye anamuona huyu nyoka hivi sasa, kuna namna ambavyo naye anatamani kufahamu huyu nyoka kwa muda gani huwa anajivua magamba yake?
Magamba akishakuwa ameanza kama hivi na akipata sehemu ametulia, na maana kwa ndani ya wiki anakuwa akishavuka lote.
Na katika utaratibu wa kujivua huwa anaanzia sehemu gani na kumalizia sehemu gani?
Huyu anaanzia kichwani, sababu akivuka huyu yani anajivua lote ili anakuwa, yani kama utalikuta pembeni hapo limekaa, unaweza kusema ni yeye amekaa kipindi amelivua.
Nyoka aina hawa wa chatu huwa wanazalianaje haswa?
Huzaliana kwa kutaga mayai.
Na haya mayai kwa muda gani ambapo mpaka nyoka huyu huwa anayapasua na kisha kumtoa kiumbe kingine ambacho ni chatu pia?
Yani unaweza kukuta ndani ya siku 30, yani tuseme mwezi mmoja au mwezi na hata siku tatu nne, hata wiki utakuta ametoa vifaranga vitoto vyake yani.
Meno yake yapoje haswa hususan ya huyu chatu ambaye aliyekuwepo hapa tunayemuona, meno yake, ukali wake na namna nyingineyo pia?
Meno ya chatu huyu na mwingine na mwingine yoyote huwa yanafanana, kwa sababu chatu bwana meno yake kwa mfano hapa unayaona hapa yanakuwa yamerudi kama ndoano, yamekuja kinyuma hivi.
Sasa ukiwa kama muonyeshaji wa nyoka katika banda hili la Mkuranga, wewe kama wewe endapo ukifika labda polini, ukiona hali gani au harufu gani huwa unasikia hapa nyoka yupo?
Sehemu alipokuwepo nyoka kuna dalili. Kwa mfano sana sana namzungumzia chatu kwa sababu ndo nyoka ambaye niko naye yani kama rafiki. Sehemu anapopita chatu, anapokuwepo chatu, yani huwa ana njia zake kabisa, ni kwamba unajua kabisa hapa ndio eneo lile chatu anapita. Huwa chatu hapiti tofauti tofauti, leo akapita hapa, kesho akapita hapa. Yani njia yake ni hiyo hiyo, abadili badili sana njia.
Nitawezaje kumgundua kwamba huyu chatu ni wa kiume au ni wa kike?
Hapo sasa ndio inatakiwa utaalamu zaidi, kwa sababu wametofautiana sehemu kwenye kichwa hapa. Hapa kwenye kichwa chatu wa kiume anakuwa ni mpana, alafu ana alama kama ya kopa. Lakini huyu wa kike unamuona kichwa chake ni chembamba na hana ile alama.
Na mayai yake huwa anapenda kuyapendelea kuyaweka sehemu gani? Kwenye maeneo ambayo kuna majani mengi au sehemu nyingine yoyote?
Yaani sehemu yake ambayo yeye anahisi ni tulivu kwa yeye, na hata kwenye, ina maana akikuta kwenye pango, akikuta kwenye mawe mawe tu, sehemu ambayo ilotulia vizuri, hata kwenye majani, sehemu iliyotulia yeye anapoona hapa panafaa, anataga, mambo yake yanaenda sawa.
Na endapo kama ameshataga tayari mayai, muda huo unaweza ukamkuta na chatu dume nao lipo maeneo hayo hayo?
Hapana. So yani unajua mazingira ya viumbe hao. Yani wa kike ndo anakuwa anahudumia sana mayai yake.
Hayo ndo maajabu ambayo yanapatikana hapa katika banda la Mkuranga na hususan kuelekea huyu nyoka ambaye tunamuona hapa aina ya chatu katika banda hili la maonyesho ya Nane Nane hapa Mkuranga. Hivyo mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho mwa kipindi hiki, lakini usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, lakini vile vile kushare page yetu ya Kajenjere Online TV.